Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na elimu yetu ya tiba, tunaendelea na elimu yetu ya mafunzo. Kwa hiyo siku ya leo Dr. Chikalamoto nilitaka tuelimishane jambo moja ambalo mtu unaweza ukaishi ukaona unaishi maisha hayo unayoishi ni ya kawaida, kumbe kutokana na hayo hayo maisha unayoishi, hayo hayo maisha unayoishi ndio yanakusababishia changamoto za wewe kutofikia mafanikio unayoyahitaji, kutofikia malengo unayohitaji. Kwanza siku ya leo ningependa muweze mkaikamata hii sentensi ninayoizungumza siku ya leo, Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto ninasema kwamba kaa wewe, jipige kifuani, sema ninaishi ninavyohitaji mimi, siishi mtu anavyohitaji. Ninaishi ninavyohitaji mimi, siishi mtu mwingine anavyohitaji. Ninasema hivyo Dr. Chikalamoto kwa sababu nimegundua na nimefuatilia kila watu wanaokuja katika maeneo yangu ya kiofisi wanakuwa ni wenye maneno ya kurudia rudia kwamba mimi nikifanya kitu fulani naogopa mtu fulani, naogopa jamii fulani. Kwa unakuta katika hiyo dhana, katika hiyo fikra yake anakuta kwamba kuna mambo sahihi yanayotakiwa ayafanye, yamtoe sehemu moja yampeleke sehemu nyingine kimaisha, lakini kwa sababu yeye anaishi wanavyotaka watu wengine, haishi anavyotaka yeye. Unakuta anakuwa anasita kufanya lile jambo la kumtoa pale alipo kumpeleka kwenye mafanikio. Sasa unaweza kukuta katika mazingira hayo unayoishi, ukakuta hao watu unaoogopa ni watu ambao wamekufanya wewe uwafikirie wao, uwe mtumwa wao, uwe ni mtu ambao hauwezi ukafika sehemu yoyote, kujua kwamba bila nguvu zao wewe huwezi ukafika kwenye hatima ya kimaisha. Nataka nikueleze rafiki yangu, nataka nikueleze ndugu yangu mpendwa, siku yoyote kile nafsi yako inachohitaji kufanya kifanye. Usione aibu, usione haya, usione watu wanakuchukuliaje. Hiyo ni mwiko mkubwa. Huo ni mwiko mkubwa katika safari ya mafanikio. Utakuta kila siku na kila wakati unakuta uko pale pale, unashindwa kuchagua mambo muhimu kwa sababu yale mambo yatawakwaza jamii yako inayokuzunguka, yatawakwaza wale watu wanaokuzunguka. Kama wewe ni mganga, fanya uganga wako bila kuogopa kwamba namuogopa fulani, kwa sababu yeye siye anayesababisha wewe upate riziki ya kila siku. Yeye siye anayesababisha wewe awe hatima yako ya baadaye. Kwa sababu unavyoogopa unachelewesha. Huyo mtu unayemuogopa, hao watu unaoogopa, hilo kundi unaloliogopa, siku utakapokuwa wewe uko kwenye matatizo hawatakuja kukusaidia. Sana sana watasema pole ndugu yetu. Hata kama watakusaidia, watakusaidia kwa muda mchache sana, watakusaidia kwa kiwango kidogo sana, lakini mzigo wote wa maisha, mzigo wote wa changamoto ya maisha itabaki inakuelemea wewe. Inakuelemea wewe kwa sababu gani? Kwa sababu hapo awali wewe ulikuwa kuna mambo unatakiwa uyafanye ili ya kubebe wewe kama wewe, ya kubebe wewe na familia yako iliyokuzunguka. Lakini kwa sababu uliogopa msikiti wako, uliogopa kanisa lako, uliogopa mchungaji wako, uliogopa shehe wako, atakwambia unachofanya ni haramu, atakwambia wewe unachofanya kiko ni dhambi. Kwa sababu sisi wanadamu tuna changamoto ya kuibua dhambi, yaani tuna changamoto ya kumpandikizia Mwenyezi Mungu ambayo hajatuambia kwamba tusifanye, lakini kwa sababu tunaishi kwenye mifumo, kwa sababu tunaishi watu wanavyotaka, kwa hiyo unakuta tunaingia kwenye mifumo ya watu, tunashindwa kufanya yale yanayotoka katika moyo wetu, tunashindwa kufanya ile pasheni yetu, tunafanya yale ambayo tunaona yatawakwaza watu wengine, ili mradi lile unalolifanya halimuumizi mtu, Halifanyi mtu akapata madhara, haligombanishi ndoa za watu, haligombanishi familia za watu. Ni la wewe kukupa maendeleo yako ya kifamilia, ni la wewe kukupa maendeleo ya kesho yako. Jitahidi kufanya lile ambalo roho yako au nafsi yako inalihitaji ulifanye. Nikiwa nina maana ya kujumuisha hili jambo kwamba fanya jambo unalotaka wewe, usifanye jambo ambalo linatakiwa na watu wengine, ili mradi lisiwaathiri watu wengine, ili mradi lisiwe na changamoto kwa wengine. Ni la mafanikio yako ya leo, ya kesho yako na ya uzee wako. Lifanye pasina kuwa na shida yoyote. Unaweza unashindwa kufanya kwa sababu watu wamekufunga, watu wamekuchukulia nyota yako, watu wanataka uishi kwenye mfumo wa maisha yao. Ukiona unakuwa mzito kwa kiwango hicho, watakuwa kuna vitu wamekufanyia. Kwa hiyo usisite kumuona Dr. Chikalamoto, usisite kuwasiliana na Dr. Chikalamoto ukiwa sehemu yoyote, ukiwa nchi yoyote, ukiwa taifa lolote, nitakuelekeza ni jambo gani la kufanya na ni jambo gani la kuishi na jinsi gani ya kuishi, ili uweze ukafika kwenye nchi ya ahadi, ili uweze ukafika kwenye nchi ya mafanikio, pasina kumkosea Mwenyezi Mungu, pasina kukiuka taratibu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajakuleta wewe uishi kama mtu mwingine, amekuleta uishi wewe kama wewe, na ndiyo maana akajaza kipawa chako kwenye roho yako na mwili wako, akajaza kipaji chako, akajaza kila kitu katika maisha yako ambacho kitakuinua wewe, kitainua na familia yako, kitainua na jamii inayokuzunguka na kitainua na watu wengine wote. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kusubscribe chaneli yetu ili tuwe familia nyingi, ili tuweze tukashiriki pamoja elimu nitakayokuwa ninakupa, tiba nitakayokuwa ninakuletea hapo ulipo iweze ikakupata na iweze ikakufikia kwa wakati. Usisahau kupiga namba yetu ya 0784 994048 ili uweze ukawasiliana moja kwa moja na Dr. Chikalamoto ambaye wapo mbele yako unamtazama kwa hivi sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza rafiki zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza familia yangu, asanteni kwa kunisikiliza wenzangu, na karibuni sana.